Are watching CFAM TV, House of Prayer.
Ametukuka mfalme wa wafalme, haufananishi na chochote. Ay, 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 ay. Heshima ni zako Mungu. Ay, uketie mahali takatifu, wastahili cheza mbele za Mungu wetu. Hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, hakuna kama Yawe, Mungu asiyeshinda.
Sema, lakini kwa sababu ya pengine kufuatilia vizuri historia hiyo ya Esther, ni vizuri tukianza kutoka tu mwanzo, tutarukaruka tukiendelea. Esther mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka 18. Biblia inasema, baada ya hayo hasira yake mfalme Ahasuero alipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale yaliyoamriwa juu yake. Basi watumishi wa mfalme waliomhudumu walimwambia mfalme atafute mabikira vijana wazuri, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme wake, ili wakusanye pamoja mabikira vijana wazuri wote waende Shushani ngomeni, kwenye nyumba ya wanawake mikononi mwa Hegai, msimamizi wa nyumba ya mfalme, mwenye kuwalinda wanawake, tena wapewe vifaa vya utakaso. Naye yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malkia baada ya Vashti. Neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo. Basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani mngomeni, jina lake Mordekai bin Yairi bin Shimei bin Kishi wa kabila ya Benjamini, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadneza mfalme wa Babeli alimchukua. Naye alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esther, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa wa umbo mzuri na uso mwema. Naye walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtwaa kuwa binti yake yeye. Basi ikawa wakati iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake. Yule mwanamali akampendeza, akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi saba walio haki yake wa nyumbani kwa mfalme. Pia akamhamisha yeye na vijakazi wake akawaweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake. Walakini Esther hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyoagiza Mordekai asiwadhihirishie. Na yule Mordekai akawa akitembea kila siku mbele ya ua wa nyumba ya wanawake, ili ajue hali yake Esther na hayo yatakayompata. Basi ilipowadia zamu yake mwanamwali mmojawapo aingie kwa mfalme Ahasuero, hali akiisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, yaani ndivyo zilivyotimia siku zao za utakaso, miezi 6 ya mafuta ya manemane na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso wa wanawake. Mwanamwali huingia hivyo kwa mfalme, kila akitakacho hupewa kwenda nacho kutoka katika nyumba ya wanawake ili kuingia katika nyumba ya mfalme. Huenda jioni na asubuhi hurudi nyumbani, nyumba ya pili ya wanawake, mikononi mwa Shaashgazi, msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda masuria. Wala haingii tena kwa mfalme, isipokuwa amempendeza mfalme, naye akaitwa kwa jina. Hata ilipowadia zamu yake Esther, binti Abihaili mjomba wake Mordekai, Ambaye alimtoa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Ndipo mfalme alipowafanyia karamu kubwa maakida wake wote na watumishi wake, yaani karamu yake Esta. Akafanya msamaha katika majimbo yote, akatoa zawadi sawasawa na ukarimu wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia ni historia ndefu. Bwana asifiwe. Ni kitabu cha Esta kwa wale ambao wameingia saa hii, mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka 18. Tunazungumza juu ya kibali cha Mungu. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kwamba ilifika mahali ambapo mke wa mfalme Ahasuero kuna vile alimuudhi. Bwana asifiwe. Ukisoma hapo nyuma utakuta kwamba kuna siku ambapo mfalme alifanya sherehe. Alipofanya ile sherehe aliita wakubwa wake wote wa mfalme wake, akawa analewa, anafurahia. Hapo ndipo mahali ambapo mke wake walikosana naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu Biblia inasema kwamba alifika mahali huyu mfalme akasema anataka aletewe malkia ili aje aonyeshane uzuri wake mbele ya wale watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inatuambia kwamba Vashti alikataa kwenda. Bwana asifiwe. Hiyo ni kibali inataka kujidhihirisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika pointi zangu kuna moja niliandika kwamba for God to locate you, something must go wrong somewhere. Bwana asifiwe. Ndio Mungu aweze kukutafuta mahali kwa kibali chake, lazima kuna kitu ambacho kitaharibika mahali ili wewe uwe replacement pale. Bwana asifiwe. Iwe ni sehemu ya kazi, kuna mtu tu atafanya jambo ambalo hatapendeza watu ambao wanafanyia kazi. Kuna mahali tu ambapo atateleza, labda afanye kitu ambacho hakitawafurahisha wale wakubwa zake. Kwa nini? Ni kibali ambayo inakusukuma wewe ili uweze kuchukua hiyo nafasi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba hapo ndipo mfalme alikasirika na Malkia Vashti. Hapo ndipo mwanzo wa kuharibikiwa kwa mambo kwa yule malkia. Ndipo Esta aweze kuwa malkia. Bwana asifiwe. Lazima jambo hilo lingefanyika tu ndio nafasi ya Esta ipatikane. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Vashti alipokataa, kulikuwa na wale washauri wa mfalme wakamwambia, hapana, huyu amekudhalilisha sana, amekuaibisha, lazima ufanye jambo. Bwana asifiwe. Hao wote walikuwa wanasukuma na kibali cha Esta. Bwana asifiwe. Maana kibali ikiwa juu yako, mambo lazima yavurugike mahali. Bwana asifiwe. Ndio wewe uweze kupenya. Amen. Walipomshauri mfalme alikubaliana na yale mashauri. Pengine kama hakukuwa na kibali cha Mungu juu ya Esta, huyo mfalme labda angekataa na yale, angekatana na yale mashauri. Labda angemsamehe mke wake na waendelee naye. Bwana asifiwe. Lakini lazima mambo yangeharibika ndio Esta awe located. Amen. Biblia inasema kwamba ndipo mfalme akatoa amri, akasema mabinti waletwe, watengenezwe. Bwana asifiwe. Si waletwe tu popote vile tu walipo waje wajipitishe mbele yake, lakini lazima walikuwa wanaletwa. Ukisikia vizuri katika Biblia unasema kwamba kuna muda ambao walikuwa wanapewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda wa kutengenezwa. Hata bibi harusi anapokaribia siku ya harusi, Bwana asifiwe, huwa kuna vitu ambavyo anatengenezwa nazo. Hii siku ya harusi ukimwona yule bibi harusi sio yule wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwa amekuwa tofauti sana kwa sababu ni siku yake ya harusi.
Harusi. Bwana asifiwe. Ukikemewa usikasirike. Bwana Yesu atusaidie sana. Najua hatupendi hii. Ukikemewa usikasirike. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni hali ya kutengenezwa. Tunasikia kwamba Esther alifika mahali alitengenezwa kwa miezi kadhaa. Bwana asifiwe. Wanasema kwamba ati moja ni kutengenezwa kwa mafuta ya manemane, ingine ni manukato. Manukato yetu ni kunyooshwa katika neno la Mungu. Lazima tutengenezwe ili tupendeze mbele za Mungu. Ili unaposimama mbele za Mungu, hakuoni tu nje kwamba umependeza, roho yako ni safi mbele zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema kwamba kibali cha Mungu ambayo ilikuwa juu ya Esther ilisababisha tu akapendwa popote pale. Alipofika kwa Hegai yule msimamizi, Bwana asifiwe. Tuliposoma Biblia inasema kwamba alikubalika mbele zake, alimpenda. Bwana asifiwe. Akamtafutia vitu za kujitengeneza haraka haraka. Labda alikuwa mtu ukifika unachukua kama siku moja mbili ujulikane ndio upewe vitu vya kutengenezwa. Lakini Biblia inasema kwamba Esther alipofika tu, Hegai alimpenda. Bwana asifiwe. Kibali cha Mungu kinaongoza tu mbele yake, kinatangulia. Alipofika alikubalika, akampenda. Anasemekana mpaka akatolewa mahali wale wengine wako, akapelekwa mahali pengine yeye. Bwana asifiwe, kwa sababu ya kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, tutamani tuwe na kibali, kwa sababu tukiwa na kibali mambo yananyooka. Japo yanaonekana kwa macho ya kibinadamu kwamba ni magumu, lakini kibali cha Mungu kikiwa juu yetu, utaonekana tu wewe, mbona wewe unakuaga hivi? Mbona wewe unachekaga tu? Mbona wewe unakuaga tu na furaha? Bwana asifiwe sana, kwa sababu kibali ya Mungu iko juu yako. Amen. Biblia inasema kwamba Esther ilipofika zamu yake, kwa sababu tunaambiwa kila mwanamwali alipokuwa akiingia kuna vitu ambavyo anataka yeye mwenyewe kubeba. Labda ni vitu za kujaribu kumconvince yule mfalme amchague. Labda ni vitu za kujaribu kumpendeza zaidi yule mfalme. Lakini ilipofika zamu ya Esther, hakutafuta kitu chochote. Bwana asifiwe. Yeye hakuenda na kitu chochote ila ile ambayo huyu Hegai alimwambia abebe. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba alipofika tu mbele za mfalme, mfalme alimpenda. Bwana asifiwe. Akasimama akamvisha taji kwa sababu ya ile kibali ilikuwa juu yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Alipofika tu alisimama akamvalisha ile taji ya kifalme ya malkia. Kwa hivyo ile kibali ilimlazimisha yule mfalme kusimama. Bwana asifiwe. Hata hakungojea kwanza wasichana wote wapite. Bwana asifiwe sana. Alipofika tu Esther alisimama akamvalisha taji. Kibali cha Mungu. Kitabu cha Esther mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka 18 kwa wale ambao wanaingia sasa. Tunajifunza juu ya kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu ni ile hali ya kukubalika. Despite your background, people just accept you whoever you are. Bwana asifiwe. Haijalishi mwanzo wako uko aje. Haijalishi miaka mingi ambazo ziko nyuma wewe umekuwa ukiishije. Haijalishi historia yako inaendeleaje. Haijalishi familia yenu wako wapi. Bwana asifiwe. Lakini kibali cha Mungu kikiwa juu yako, mambo yanakuwa sawa.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.